Naitwa Doreen Sylvester Barnabas, ni mwanafunzi wa Longido Samia kidato cha sita mchepuo PCM. Kwa asubuhi ya leo hata kelele ambazo zinasikika huko ni kelele za shukrani. Tunamshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya wetu hapa hivi kututembelea asubuhi ya leo kuja kushiriki na sisi chai ya asubuhi. Ni jambo dogo kwa watu wanaweza kuliona, lakini ni jambo lenye heshima na furaha miongoni mwetu. Hili linatudhihirishia kwamba sifa za kiongozi bora ni zipi na zinatuinspire hata sisi wa kizazi kijacho tutakapopata nafasi kama hizo tusiwasahau wananchi au tunaowatumikia.
Tunashukuru pia kwa mkuu wetu wa wilaya kwa sababu ameweza kuja kushiriki na sisi chai pamoja na vitafunio, katuletea vitafunio kama vile mkate kama mnavyoona hapo. Tunashukuru sana kwa mkuu wa wilaya, maana hajatuacha mpweke kwa kweli, anaonekana ni baba anayejali.
Muungano wa Tanzania, Samia Sekondari oye! Wanafunzi wangu Samia Sekondari oye! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Haya, leo nimefika kwenu asubuhi saa 12:15 na nia yangu kwanza kuendelea kuwa na nyie karibu na kumshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo ameleta fedha bilioni 4 milioni 450 kujenga shule hii. Haikuwepo, lakini mkoa mzima shule hii iko moja tu, iko hapa. Ni mapenzi makubwa ya Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuja kujenga shule hii. Hebu fikirieni leo, shule hii ni ya wasichana, mnaanza kidato cha kwanza mpaka cha sita, mtakuwa hapa 1000 kwa pamoja, na ni shule maalum kwa ajili yenu. Mwenyezi Mungu amewapa heshima nyinyi kupata nafasi kuja kusoma kwenye hii shule. Ni kwa sababu rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan ameamua kuwaweka karibu watoto wa kike wasome vizuri, wawe pamoja, lakini leo waje waitumikie nchi yetu vizuri. Sisi tumepata bahati, nyewe mmekuwa wa kwanza kuja kusoma kwenye hii shule, na sisi tunamshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo ameweza kuijenga shule hii. Hebu jiulize leo ungekuwa wapi? Ungekwenda shule gani? Lakini leo umefika hapa. Mimi mkuu wa wilaya ninayemwakilisha Mheshimiwa Rais, lazima nihakikishe shule hii ni miongoni mwa shule inayofanya vizuri, ya kwanza kimkoa, ya kwanza kiwilaya, ikiwezekana iwe ya kwanza kitaifa, kwa sababu uwezo huo mnao. Mna imani uwezo huo mnao, mnafanya vizuri na mna utulivu mkubwa, mna walimu wazuri wanaowafundisha vizuri. Rai yangu, tumieni fursa hii ambayo mmepewa kuja kusoma kwenye hii shule. Sio wote wanapata fursa ya kuja hapa, manake nyie mmekuwa wa kwanza kuja kupata fursa ya kusoma hapa. Mimi na wasaidizi wenzangu wanaonisaidia kwenye wilaya, akiwepo mkurugenzi wa halmashauri, lakini kamati ya usalama ya wilaya, wako wakuu wa taasisi ambao wanasimamia pia miradi ya maji kwenye eneo lenu, swala la umeme kwenye eneo lenu, barabara kwenye eneo lenu. Tutakuwa karibu na nyinyi kuhakikisha yale yote yanayohitajika muweze kuyapata kwenye hii shule. Mmeona tumejenga barabara ya lami kilomita 1 na kuja kwenu, na sasa tunakuja kujenga mwaka huu huu hivi ninavyozungumza tumeshatangaza tenda. Tutapata mkandarasi ataongeza mita 300 zinazokuja kwenye hii shule. Nyinyi mkitoka kwenye lami kubwa kuja shuleni kwenu itakuwa ni lami. Haya ni mapenzi makubwa ya Daktari.